Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Sawa bwana, kwa mambo yako hivyo. Huu ni msimu wa kuishi kwenye malengo zaidi. Meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ally atamba timu yao kushinda kila mchezo, awapa machaguo wasiofurahi jinsi timu inavyocheza. Asema wachezaji wapewe mapumziko kabla ya maandalizi ya kuwavaa Al Ahly. Kwa hiyo bwana, kuna watu wamepewa mapumziko na anawashangaa wale ambao wanasema kwamba mbona kama hatufurahi, eh? Amesema hivyo. Lakini asante sana, nikwambie tu kwamba Ahmed Ally anasema hivyo hivyo mpaka ubingwa, mpaka mseme, hivyo hivyo.
Tunachokiangalia sisi kama utawala ni kuhakikisha Simba inashinda kila mchezo. Tumekaa misimu miwili pasina ubingwa. Huu ni msimu wa kuishi kwenye malengo zaidi, ni msimu wa kushinda kila mchezo. Sasa wale ambao wanahitaji show game, wanahitaji burudani, wanahitaji na nini, hiyo kitu kwa safari hii hatuwezi kuahidi. Tunachoahidi kama Simba ni kwamba tutaendelea kushinda kila mchezo. Sasa tukishashinda mchezo, watu wenyewe watachagua wafurahie matokeo ya ushindi ama waendelee kufurahi, na tukasema wazi kwamba tutakaa kileleni tukiwa tuna furaha, tutakwenda kucheza nusu fainali ya ligi mabingwa tukiwa tuna furaha, na insha Allah tutachukua huu bingwa tukiwa tuna furaha. Kwa hiyo mtu mwenyewe atachagua hapo aendelee kujisononesha ama aungane na wengine kufurahi. Kwa wanasimba hivi sasa wameshatuelewa, wamechagua tuna wenyewe kufurahi kwa sababu timu inashinda. Sasa kama timu inashinda, kitu gani kingine unahitaji? Na kuna wengine hawashindi huo mpira wenyewe wa miguu. Kwa hiyo watu wameamua sasa, acheni tu tufurahie Simba yetu, bomba linakwenda.
Acheni bwana, acheni tu tufurahie bwana mambo yetu. Goma linakwenda, liko iko ngidi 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 yanakwenda kama yale mabasi ya zamani, magari ya zamani ya Shleku yale. Lakini ukiweka kwenye mteremko ndo linaenda, mnalisukuma kwanza ndo linaenda. Likiwaka pupu pupu moshi mwingi. Lakini linafikisha bamba hivyo hivyo. Sawa, lakini pia hajaishia hapo, akazungumzia swala zima la mapumziko kwa timu yao.
Kuna mapumziko kidogo ambayo wachezaji wetu tunawapa hii leo baada ya kurejea kutoka Singida. Tunapumzika, tutawaambia ni baada ya muda gani. Baada hapo sasa kikosi kitarejea rasmi kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mchezo wetu wa African Football League dhidi ya Al Ahly. Hakutakuwa na mchezo mwingine wowote wa ligi kuu ya NBC hapa katikati, bali ni maandalizi ya mnyama kuelekea katika mechi yetu dhidi ya Al Ahly, mechi na wakubwa wenzetu, mashindano yetu peke yetu Tanzania. Kwa hiyo ratiba nzima ya kikosi na mipango yote kuelekea tarehe 20 ya mwezi wa 10 tutawajulisha muda si mrefu.
Asante. Kwa hiyo tunasubiri kupata ratiba nzima. Sawa, hivyo hivyo gari linaenda dan. Lakini hivyo hivyo tunavyosema hapa, wamepeana mapumziko. Leo ni tarehe 10 Mpaka tarehe 20 na siku 10.
Yes, of course ni tarehe 10 leo.
Kwa hiyo ina maana bado ana nafasi eti.
Mume wangu.
Tuendelee.
Inategemea na wamepewa mapumziko ya siku ngapi. Leo tarehe 10 afu tarehe 20 ni wana mechi na National Al Ahly, baba wa soka la Afrika, National Al Ahly. Lakini tarehe 10 mpaka kuelekea kwenye tarehe 20 leo na tarehe 10, maana yake hapo na siku 9. Siku ya 10 ni siku yenyewe, siku ya mchezo. Kwa hiyo inategemea, kunaweza kama mapumziko haya ambayo yanaweza kupewa Simba ni kwamba aidha siku 2 au siku 1. Baada ya hapo waweza kurejea kambini. Kwa hiyo kwenye issue ya mapumziko inategemea na muda. Lakini maandalizi ya timu na kwenye pia inategemea na muda. Yeah.
Sawa, asante sana. Kama inategemeana na muda. Sasa basi, kwa kuwa tumeshaifungua story ya Simba na wameshapeana muda, twende sasa taratibu na kuletea hii habari. Al Ahly jabari kubwa kwenye kandanda ya Afrika. Wenyewe wanaamini wao ni bora kwenye klabu 10 duniani. Wanagombana na Zamalek juu ya ufalme wa klabu bora karne ya 20. Al Ahly ni klabu yenye historia kubwa, ndio godfather wa soka la Afrika. Kila mchezaji anayetakiwa na Al Ahly ni ngumu kuchomoa.
Klabu ya ndoto za nyota wengi, tatizo linakuja, wachezaji wengi wanaotokea kusini mwa Sahara wao wanashindwa kutamba na Al Ahly. Wengi wanafeli kwenda na kasi ya Al Ahly, ukiachana na Amadu Flavio, Junior Ajayi na Aliou Dieng. Wengine wengi wameshindwa kasi, mbali na Luis Miquissone na Walter Bwalya. Kulikuwa na kina John Antwa wa Ghana, kina Geraldo D Costa wa Angola. Kwa sasa kuna nyota wawili kwenye kikosi cha Al Ahly. Kuna Aliou Dieng wa Mali na Percy Tau wa Afrika Kusini. Hawa jamani wabaya sana. Sawa eh? Kwa taarifa iko hapa ambao sasa Al Ahly imezuia wachezaji wake kwenda timu za taifa wapate kujiandaa na mchezo wa ufunguzi wa African Football League. Percy Tau na Aliou Dieng pia hawatoenda Mali na SA timu za mataifa yao. Misri itacheza mechi ya kirafiki na Zambia pale Cairo, wanakuja Dar es Salaam tarehe 17, tusubiri wanetu wafike.
Miaka ya nyuma tulikuwa tunaogopa sana Waarabu. Yaani miaka ya nyuma tulikuwa tunaogopa sana Waarabu, na moja kati ya timu ambazo tulikuwa tunazihofia sana ni kutoka katika ukanda wa kaskazini, kikanda kisoka katika bara la Afrika. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda tumeanza kuwazoea kwamba Waarabu of course wameinvest sana, lakini pia tunaweza kuwafunga. Ukiangalia mfano mzuri, angalia Yanga kwa msimu wa mwaka jana, lakini tofauti na hapo ukiangalia Simba kwa msimu wa mwaka jana. Wanacheza na Wydad Casablanca ya pale nchini Morocco, lakini kwa miaka ya nyuma ukija ukiangalia katika historia zao, mara nyingi sana vilabu ambavyo vinatokea ukanda wa kaskazini mwa bara la Afrika wakutana na timu ambazo zinatokea ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, utasikia mtu amepiga goli 6, 5, ikipungua sana ni goli 3 au 4. Lakini kwa msimu wa sasa hivi imekuwa tofauti. Utofauti wake unakuja kwenye eneo moja, ni kwamba timu za Tanzania, nazungumzia Tanzania hususan Simba na Yanga, lakini pia ukimuongeza pale Azam, wamekubali kuingia katika swala la ushindani. Swala la ushindani ni kwa namna gani? Ni kwamba hasa hivi tunapozungumzia Simba na Yanga ama Azam kwenda kushindana na timu kama vile za ukanda wa kaskazini ama ukanda wa magharibi kisoka, maana yake ni kwamba tumeweza kukubali kwamba tuweze kuwekeza. Uwekezaji ambao umeweza kufanyika kwenye vilabu vya Simba na Yanga na Azam ni mkubwa zaidi, na ndio maana mpaka sasa hivi Simba na Yanga kwa Tanzania wako katika hatua ya makundi. Imewezekana. Lakini kufanya battle na Al Ahly, Al Ahly of course nao pia ni timu, lakini pia na wenyewe wana watu kama ambavyo Simba na Yanga wana watu, au kama klabu ya Azam, hao ni wachezaji. Kitu ambacho kinachotofautisha ni kwamba profile ya mchezaji ambaye anacheza katika klabu ya Al Ahly ni kubwa zaidi, haiwezi kulingana na mchezaji ambaye anacheza katika klabu ya Simba na Yanga. Ndicho ambacho kinachotofautisha. Lakini performance na ukubwa wa kikosi, lakini pia nje ya ukubwa wa kikosi, angalia thamani ya mchezaji mmoja mmoja ambaye anatoka katika klabu ya Al Ahly haiwezi kawa sawa na thamani ya mchezaji ambaye anatoka katika klabu ya Simba na Yanga. Mfano mzuri, angalia pale kuna mchezaji anaitwa Anthony Modeste.
Modeste.
Anthony Modeste ametoka katika klabu ya FC Cologne pale nchini Ujerumani. Baada ya kusuka FC Cologne akaweza kubakia kwenye ligi akiwa na klabu ya Borussia Dortmund, lakini hajapata nafasi kubwa sana ya kuweza kucheza Dortmund, lakini kiwango ambacho akionyesha Anthony Modeste alikuwa na uwezo wa kuendelea kubakia katika ligi ya pale nchini Ujerumani, lakini akachagua kuja kujiunga na klabu ya nini, ya Al Ahly.